Tunategemea kwamba by tarehe 31 hii jengo liwe limekabidhiwa kwa TGFA ili waweze kuboresha ufanisi wa kazi yao, kwa sababu ni taasisi tunaoitegemea sana, ndio inaorusha viongozi wetu wakuu wa nchi. Kwa hiyo lazima wawe na eneo ambalo kidogo wanafanya kazi zao kwa uhuru zaidi na bila kujiminya. Kwa hiyo mimi niseme nimeridhika na yale ambayo nimeyaona, nimeridhika sana. Niliahidi nitarudi, ndo hii nimerudi. Sidhani kama leo nitaahidi tena nitarudi, DG nitarudi labda kuja kwa shughuli zingine jengo likiwa limekamilika, lakini nimetimiza ahadi yangu ya kuweza kurudi na kujionea yale ambayo yanaendelea hapa. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mhagama, niseme hongereni sana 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 kwa hatua hii mlioifikia, na unaona kabisa ni jengo la kisasa. Vifaa vilivyowekwa hivyo vya kupambana na moto, umeona namna umeme utavyokuwa regulated kupunguza gharama. Kwa hiyo tumeona kwamba ni jengo kweli la kisasa. Hongereni sana, kwa sababu kama mtakumbuka alikuja waziri mwenyewe Mheshimiwa Mhagama, kukawa kuna delay na maelekezo yake, nikarudi mimi kuyakazia mwezi wa 5 maelekezo yake, na bado tena bodi ikaja nayo ika negotiate mpaka tarehe 31. Kwa hiyo tunategemea kwamba by tarehe 31 hii jengo liwe limekabidhiwa kwa TGFA.
Sana sana nawashukuru kuanzia Mheshimiwa Waziri kwa sababu yeye alifika hapa mwezi wa 3 tarehe 18 kwa ajili ya kufanya ziara yake kwa kukagua mradi. Akaahidi angekuja tena mara ya pili tarehe 30 mwezi wa 4, akawa amekuja tarehe 9 mwezi wa 5. Baada ya hapo Mheshimiwa Naibu Waziri akawa amekuja tarehe 25 mwezi wa 5. Ziara hii yote ilikuwa ni kwa ajili ya kuja kuemphasize umalizikaji wa huu mradi. Baadaye tuliwakaribisha wajumbe wa bodi kuja kutembelea tena huu mradi ambao walikuja tarehe 11 mwezi wa 6. Katika ziara zote hizi target ilikuwa wao wamekamilisha jengo la ofisi tarehe 20 mwezi wa 6. Sasa baada ya wajumbe wa bodi kuja wakaona kulikuwa kuna kazi ndogo ndogo hazijamalizika, wao wakashauri ikiwezekana tuongezee mpaka afika tarehe 30 mwezi wa 6 ili jengo wao wamekamilisha, ili lakini tuwape mwezi mmoja mwezi wa 7 kwa ajili ya kufanya final tuning ili inapofika tarehe 31 mwezi wa 7 tukabidhi jengo rasmi. Kwa hiyo kwa ujio wa viongozi wangu hao wote na wajumbe wa bodi pia nasema asante, wametusababishia tumefika hapa tulipofika leo.
Kazi iendelee.